Mapato Tanzania TRA imeamua kulitenga eneo la biashara la Kariakoo lililopo jijini Dar es Salaam kuwa mkoa maalum wa kodi pamoja na kufungua ofisi ya mawakala wote wa mashine za kielektronic za kukusanya kodi EFD yatakayokuwa yakihudumia wafanyabiashara waliopo kwenye eneo husika. Taarifa ifuatayo inafafanua.
Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, Bwana Richard Kayombo, amesema kwamba uamuzi huo unatokana na eneo hilo kuwa kitovu cha biashara kutoka ndani na nje ya nchi, ikiwa ni mkakati endelevu wa mamlaka hiyo ya kukusanya kodi ya mapato kwa mwaka 2016 2017.
Nia ni kuhakikisha kwamba wale wanaostahili kupata mashine za EFD Kariakoo wanazipata kwa urahisi kwa pale pale Kariakoo bila kwenda mbali, lakini vile vile kwa wale ambao wana matatizo labda ya mashine kuharibika, wanahitaji kuelekezwa, hawaendi mbali, wanapata huduma zote pale pale Kariakoo.
Katika hatua nyingine, TRA imeeleza kufikia lengo la zaidi ya asilimia 100.5 la makusanyo ya mapato kwa mwezi Agosti, ambapo imeweza kukusanya zaidi ya shilingi trilioni 1.158 ikilinganishwa na lengo la trilioni 1.152. Akizungumzia kuhusiana na hoja ya kupungua kwa mizigo bandarini na ongezeko la makusanyo ya mapato, Bwana Kayombo anafafanua.
Imepungua, lakini sio yote. Lakini maeneo ambayo mizigo imepungua kidogo ni baadhi ya mizigo ya kawaida ya matumizi ya hapa Tanzania, sehemu ya mizigo imepungua, lakini vile vile kuna sehemu ya mizigo ambayo ilikuwa inaenda DRC, sehemu ya mizigo hiyo imepungua, lakini mizigo mingine yote imebaki kama kawaida. Mizigo inayokwenda nchi za Malawi, Rwanda, Uganda, Burundi.
David Ramadhan, Channel 10.